Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS kimewataka wananchi kuwa makini na watu wanaotoa huduma za kisheria bila ya kuwa mawakili maarufu kama vishoka ili kujiepusha na madhara ambayo yanaweza kujitokeza. Akizungumza kwa niaba ya kamati ya malipo ya pamoja na mapambano dhidi ya vishoka anti-vishoka, mwenyekiti wa kamati hiyo wakili Sweetbert Nkuba amesema wananchi wasishawishike na bei ndogo wanazopewa na watu hao. Akibainisha athari zitokanazo na vishoka, wakili Nkuba amesema ni pamoja na kuchafuka kwa taswira ya sheria, kwani wananchi wanakosa imani kwa taaluma hiyo kutokana na uzoefu mbaya wanaopata kwa kutapeliwa na mawakili ambao ni vishoka. Athari zingine alizoainisha Nkuba ni pamoja na kudumazwa kipato cha hali ya maisha ya mawakili halali, kukwamisha maendeleo ya taifa, kufifisha nidhamu ya kitaaluma. Ametoa wito kwa mamlaka ya mapato nchini Tanzania TRA na msajili wa hati ni kuhakikisha ukaguzi wa risiti za EFD zinazoambatana na mikataba ili kuhakikisha zinashabihiana na bei halisi zilizopo kwenye mikataba husika. Kuanzia Juni 18 mwaka 2025, TLS imezindua kampeni maalum ya kupambana na vishoka hao, huku wakishirikiana na jeshi la polisi na taasisi zingine za kisheria kudhibiti watu hao. Nini maoni yako? Nione kwenye comment hapo chini, itakuwa swadakta sana. Lakini kwa haraka tu nikisema nipitie baadhi ya comment hapa ni kama ifuatavyo. Huyu anasema wasisahau pia mawakili hao waliosajiliwa wanaingilia kazi za service providers wengine. Wakili anaingilia kazi za business consultant, tax consultant, land brokers na kadhalika. Huyu mwingine anasema waanze na yule anayeongea kama hakika Ruben. Okay? Sijajua anamaanisha nini. Huyu mwingine anasema nimekwisha. Huyu mwingine anasema tena waanze na yule wakili wa jamhuri yule mwenye, kwenye kesi ya Lissu. Sawa. Huyu mwingine anasema tatizo mawakili hamueleweki, baadhi mnatoza bei za kukomoa wateja. Mimi nashauri mweke bei elekezi kwa kila huduma na bei hizo ziwe rafiki kwa kila mtu, sio kukadiriana kulingana na muonekano. Kinyume na hapo, kazi zenu zitaendelea kudharauliwa na wale wenye bei kitonga wataendelea kupata wateja wengi. Kwa mhitaji wa huduma ya uwakili, anachohitaji ni huduma ya uwakili na sio huduma bora ya uwakili. Mwingine anasema jamani, tuelekezwe wapi tukawaripoti, wako wengi sana. Mwingine anasema hao ni mawakili wa aina gani? Mawakili vishoka. Alikuwa hajaelewa maana hiyo. Sawa. Huyu mwingine anasema okay, sawa sawa. Hizi ni comment za movement ambazo zinaendelea, lakini content kubwa hapa ilikuwa ni issue nzima ya kupinga ama TLS kuzindua kampeni ya kutokomeza mawakili vishoka. Nini maoni yako? Nione kwenye comment hapo chini, itakuwa swadakta sana. Hii ni VOT Media. Sisi bwana wakati wote tumechangamka. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki ili siku zote usiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu.